Msimbazi. Kuna mchezo siku ya leo dhidi ya Esperance de Tunis kule Tunisia. Lakini tutazame mchezo wa Young Africans utaamuliwa katika eneo lipi?
Wa Simba.
Mchezo wa Simba Sports Club, kumradhi. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Esperance de Tunis huko Tunisia utaamuliwa katika eneo lipi? Hasa ni mchezaji gani wa Simba ambaye anaenda kama founder ama kama mjenzi wa timu kwa siku ya leo?
Mechi ya leo ya Simba ni ngumu, lazima tukubali mechi ya Simba leo ni ngumu. Kama ni asilimia za ushindi, I say kwa Simba unaweza ukawapa asilimia 10 hata 15, na ndio maana hata Muhindi kwa wale wawekezaji kwenye ishu za kubeti kampa Simba odds 11. Simula vizuri, odds 11 haiwezi kuwa rahisi. Inatokea Simba anaweza akaenda akashinda, inatokea, that is football. Lakini Estadio Hamadi Agrebi pale Rades nchini Tunisia, mechi tano zilizopita Esperance de Tunis haijapoteza mchezo wote. Kupoteza kwake ni sare, na alisare dhidi ya Mamelodi Sundowns, alisare dhidi ya Stade Malien juzi kati hapa, simula vizuri. Nje ya hapo hajasare na klabu yoyote wala kufungwa. So Simba Sports Club kwa matokeo aliyopata awali inamlazimu yeye leo hii kucheza mechi mbili, kichwani na uwanjani, kwa maana ya saikolojia, lakini pili eneo la kiufundi uwanjani. Kivipi? Eneo la saikolojia, Simba wanapaswa kucheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 bila kufanya kosa lolote la kiufundi. Kosa lolote kwenye mchezo wa leo linaenda kuwagharimu Simba Sports Club, kwa sababu ikumbuke hawana pointi hata hii, wenzao wana alama hizi, wana alama mbili. Esperance de Tunis, Simba hana alama hata moja. Kwa hiyo mechi ya leo psychological, wachezaji wanapaswa kuwa makini mno, hawapaswi kumisi kitu chochote kile kwenye eneo hilo la umakini. Hawapaswi kuacha nafasi yoyote ambayo itawafanya kirahisi kabisa Esperance de Tunis wapate goli. Pili, mwalimu kwenye eneo la nidhamu anapaswa kuwaheshimu mno Esperance de Tunis leo hii. Amna Simba aondoke hata na alama moja. Amna Simba aondoke na alama moja. Nidhamu inahitajika ya hali ya juu mno kuhakikisha kwamba anajaza watu wengi kwenye eneo la box, kwa sababu hiyo ndio system nzuri kaka. Duniani kote makocha wote wakubwa wanakwambia hakuna kucheza, hakuna mechi ngumu kama kucheza na timu ambayo muda mwingi inazuia kwenye eneo lake, kwa sababu sinakuwa na idadi kubwa ya watu wengi. Hakuna kazi ngumu kama kucheza na timu ya namna hiyo. Kuna muda hata wewe mwenyewe kwa sababu unashambulia sana utapoteza umakini. Wao wakikuini kwenye counter attack kwa kufunga goli hili moja, wanakupa tena wakati mgumu. Kwa mfano kama jana Young Africans wangepata goli hili, wangewapa wakati mgumu sana Al Ahly. Al Ahly ingebidi sasa wafanye zaidi ya kile ambacho walichokifanya. Kwa hiyo leo Simba kama watazuia sana kwenye eneo lao na wakashambulia kwa counter attack, wakaweza angalau kutumia nafasi hata moja ama mbili, wakapata hata goli kabla ya Esperance de Tunis, mechi inaweza ikawa ngumu sana kwa Esperance de Tunis. Kuna uwezekano mkubwa wakaweza kupata chochote kitu, lakini kama wasipocheza kwa nidhamu, kichwani wasipokuwa vizuri, wakaacha kuwa makini kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Mtibwa Sugar, trust me, leo Simba hawawezi kuondoka na chochote, si alama moja wala alama tatu. So wanahitaji huo umakini, wanahitaji kujitoa zaidi uwanjani, kupambania nembo ya jezi ya klabu ya Simba. Yani kama hawakuwahi kucheza huu mchezo hapo kabla, yani leo wahakikisha kwamba bwana, hii ndio fainali yetu, tutafia uwanjani. Wachezaji wanapaswa kufanya hivyo ili kuondoka na angalau hata alama hii, alama moja. Inawezekana, that is football. Inawezekana ile mnapambana bwana, leo hawa jamaa watatuia uwanjani, alafu mnakuwa makini, hamfanyi makosa ovyo ovyo, na mkipata nafasi mnazitumia ipasavyo. Trust me, Simba inawezekana kabisa wakaondoka na alama moja, ama Mungu akiwajalia wanaweza kaondoka na ushindi. Lakini wasipokuwa makini kwenye maeneo hayo, brother, tusidanganyane, wale jamaa Esperance de Tunis wana quality, wanakufungua, wanakufunga wanavyotaka.
Tulizungumzia Young Africans ukasema mchezaji kinara ni Pacome Zouzoua na hawakwenda naye katika dakika za kwanza. Lakini kwa upande wa Simba mchezaji kinara ambao inatakiwa uende naye ni upi?
Elie Mpanzu Kibisawala, Elie Mpanzu anapaswa aachane na mambo ya kitoto. Hebu ajaribu basi kutuliza akili. Ajaribu kutuliza akili. Kama kuna wakati ambao Simba wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala, basi ni wakati huu na leo hii wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala kuwa bora zaidi, kwa sababu kwenye counter attack yeye ndo anapaswa kuzitafsiri vizuri zile counter attack. Uwezo wake wa kukaa na mpira, uwezo wake wa kudribble, na kizuri ni mzuri sana na athleticism nzuri eh? Anakimbia sana, alafu ana skills, technical ability yake ni kubwa, so wanamhitaji kwa udi na uvumba. Lakini mchezaji mwingine ambaye mimi nafikiri Steve Barker anapaswa kumpanga kwenye mechi ya leo ni Libasse Gueye. Kama Elie Mpanzu asipoonyesha huo ubora, Libasse Gueye anaweza kukupa huo ubora. Technical ability yake ni kubwa, ana speed, ana uwezo mkubwa sana wa kumaliza nafasi. So kwangu mimi hawa ni wachezaji wawili muhimu ambao Simba Sports Club kama leo ataamka vizuri kwenye counter attack. Nilikwambia hapa kwa Young Africans walihitaji hao watu ambao wana huo uwezo binafsi. Nikamtaja Pacome, nikamtaja na Maxi Nzengeli. Kwa Simba Sports Club wanamhitaji Libasse Gueye kuwa imara, kuwa fiti, awe bora kwenye mechi ya leo. Wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala kwenye kutafsiri hizo counter attack, kwenye kutafsiri matukio mengi ambayo yanatokea kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba Sports Club na kwenye eneo la ulinzi la klabu ya Esperance de Tunis. Kama wataamka wakiwa bora kiasi hicho, hata Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji wakiamka vizuri, wakaamua kujitoa na kadhalika, hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Kwa Libasse Gueye ndio mchezaji mpya kaingia katika dirisha dogo hili. Tayari muda aliokaa ndani ya Simba unatosha kuonyesha alichonacho.
Mchezaji mzuri kaka hahitaji muda. Mchezaji bora na mzuri hahitaji muda. Mchezaji wa kawaida ndo anahitaji muda. Mchezaji mzuri huwa hahitaji muda. Kitakachomwathiri labda yawe ni mazingira. Lakini ili kuitwa mchezaji bora ni lazima uwe na hivyo vitu vyote. Kwanza kabisa ujue kwamba naenda kwenye klabu fulani, ni nchi fulani, ina mazingira fulani, wewe unatoka wapi, unaelekea wapi, malengo yako ni yapi. Simula vizuri. Kama amekuja kumaliza mpira wake Simba Libasse Gueye, basi itamchukua muda kufanikiwa kile ambacho alichokuwa anakionyesha. Lakini kama anaamini Simba ni ufunguo wa mafanikio kwenye mpira wake, bwana Libasse Gueye, basi ahitaji muda kudhihirisha hilo. For the first time wakati tunamuona Elie Mpanzu Kibisawala, ilikuwa ni mechi ya Kagera Sugar na Simba Sports Club, ilikuwa ni Kagera kule. Umeona eh? Hakuonyesha, yani hakuchukua muda kuonyesha Elie Mpanzu kama yeye ni mchezaji mzuri na bora. Simba wakaanza kufanya nini? Kumuimba. Tena aliingia kwenye dirisha dogo kama hili hili, kama unakumbuka vizuri. Dirisha dogo kama hili hili. Akaenda kuwa mchezaji muhimu kabisa kwenye klabu ya Simba. Mchezaji bora brother. Hahitaji muda, hahitaji kupepewa. Subiri atakuwa bora. Mchezaji, subiri atafanya vizuri. Hakuna hicho kitu. Kama unatoa majini kaka. Mchezaji mzuri huwa anakuja na kuonyesha ubora wake na anaenda kuonyesha umuhimu wake kwenye kikosi. Ukiona mchezaji wanasema oh, tumpe muda, sisi tufanye nini? Ujue mchezaji bado kipaji chake kiko mbali na ubora wake uko mbali. Yani ana potential. Kwa lazima kwenye eneo la adaptation period na kuingia kwenye mfumo wa mwalimu itampa wakati mgumu. Lakini mchezaji ambaye ana ile individual brilliance nzuri, kipaji halisi, hahitaji muda kaka. Weka ndani, ana deliver, anakupa kile ambacho anachokihitaji. Libasse Gueye, mimi naamini kwa kipaji alichokuwa nacho hahitaji muda.
Kabwe, wengi wanamtazama Clatous Chota Chama. Jicho wengi wamelitupia kwa Chama, huenda ndio akaamua mchezo. Wewe hujaona kitu kwa Clatous Chota Chama?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini?
Chama ni mchezaji mzuri sana. Klasi yake ipo pale. Mimi sijawahi kumvunjia heshima hata siku hii. Chama ni mchezaji mzuri na sidhani kama tumeshawahi kupata mchezaji mwenye ubongo na akili kubwa ya mpira kama Clatous Chota Chama kwenye nchi yetu, kwenye eneo ambalo analocheza. Sidhani. Sidhani. Ila kwenye mechi ya leo kaka, mahitaji ni tofauti kabisa.
Mahitaji kwenye mechi ya leo, Simba inabidi wasafe sana. Simba inabidi wahangaike mno. Wanahitaji hao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kugongana. Wanahitaji hao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia eneo kubwa la uwanja. Sio vizuri. Simba wanahitaji kweli akili ya Chama. Lakini vipi kuhusiana na nishati yake? Ikiwa leo wanahitaji nishati ya kila mchezaji, vipi kuhusiana na nishati yake? Dakika 20, 15 za mwisho ni wakati sahihi wa Chama kwenda kucheza huo mchezo.
Ina maana kwamba anzie bench.
Aanzie benchi. Sio vizuri. Lakini dakika za mwanzo ambazo wale jamaa wanatia pressure kubwa sana, my brother, sidhani kama Chama anahitajika. Inawezekana kwa sababu ni mchezaji, tujui labda amejiandaa vipi, ujue. Usishangae akaingia na akaonyesha kiwango kizuri. Lakini kwa jinsi ambavyo Simba leo wanahitaji wachezaji wengi wenye nishati kubwa, sidhani kama Chama anapaswa kuanza kwenye mechi ya leo. Umeona? Lakini mwalimu ndo anajua, yeye ndo yuko na wachezaji kambini, anaona wanafanya mazoezi, anajua anahitaji nini, umeona, kulingana na mahitaji yake yeye. Kwa tumwachie yeye ataamua nini, lakini kiukweli kwangu mimi, kwa jinsi ambavyo ninavyofahamu Esperance de Tunis, umri wa Chama ulivyo, nafikiri leo hii hapaswi kuanza kwenye mchezo wa leo, ila kama atapata dakika 20, 15 zile za mwisho, wakati wamepaniki sasa Esperance de Tunis, labda hakuna goli, ule utulivu wake na akili yake inaweza ikawasaidia sana Simba Sports Club.
Kwa upande wa goalkeeping kwa wekundu wa Msimbazi, unawatazama vipi? Maana wana ingizo jipya pia.
Moja kati ya kipimo bora na kizuri kwa Mamadou Tanja, golikipa mpya wa Simba, ni leo. Na nafikiri leo ndio siku ambayo tuliokuwa tunamsifia watu wanapaswa kuziandaa risiti zetu. Sio vizuri eh? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema, oh, mnamsifia bure, hamna kitu, lakini mechi ya leo Simba watashambuliwa sana. Mimi naamini hivyo. Wale watu kaa nyuma, wale jamaa watakuja. Kwa hiyo inapaswa kufanyika kazi ya ziada kwenye eneo la goalkeeping. Na mwenye nafasi ya kufanya hivyo ni Jibril Mamadou Tanja. Sio vizuri eh? Kwenye eneo hilo nafikiri leo anapaswa ku approve ama kuprove ya kwamba ni replacement sahihi ya Pimpin Kamara. Na wale ambao tulikuwa tunamsifia baada ya kumuona kwenye timu ya taifa ya Niger, basi anapaswa kututetea, kututoa kimasomaso ya kwamba walichokuwa nakisema wakina Kabwe kilikuwa ni sahihi kwa kiasi kikubwa. Sio vizuri. Kwa kwangu mimi naamini kwa uwezo waliokuwa nao, ubora mkubwa sana kwenye kulinda milango yote na ndio wanasema kulinda ile milingoti yote mitatu, uwezo wa kufanya saves, kuchezea mpira. Trust me my brother, leo ni siku ya kipekee ambayo anaweza akadhihirisha ubora wake na kutengeneza imani kubwa sana kwa wanasimba na wapenda mpira.
Shukrani sana Kabwe.
Asante sana.